Zaka za fitri ni lazima na zimewekwa kwa malengo mawili ya msingi. Moja, kwa maslahi ya sisi wenye kutoa; pili, kuwaweza kuwasaidia wenye kupokea. Chenye kutolewa aghlabu ni kile chakula ambacho kwamba sisi twala kawaida mchana, yani katika maisha yetu tunakula kama chakula, tunakula kama sio mambo ya desert sijui, tunakula kama chakula ndo tukitoe, na ni uzuri tutoe chakula, na tunaweza kutoa chakula kilo 2 kuendea mbele, lakini kilo 2 ukitoa yafaa, na yafaa kutoa pesa, lakini pesa utoe kwa kiwango cha kilo 3 na gramu 800. Towe kwa kila mtu, na mtu yamlazimu ajitolee yeye, kadhalika amtolee mke wake ikiwa uko chini ya taa yako. Ikiwa uko chini ya taa yako, na haya ni masala marefu, zingine wanena mimi na mke wangu hatusikizani, na kumbe ni wewe husikizani na mkeo. Ni mke yeye ameata kusikizana na wewe, huyu ambiwa hako kwenye taa. Hana haya masala marefu, wakati gani mke huambiwa ametoka kwenye taa? Mke yoyote ambaye kwamba hajatoka kwenye taa yako ni juu lako mtolee zaka. Na watoto wako wewe ambao kwamba bado wawalisha wale watoto kuwa ni lazima, na wazazi ikiwa wawalisha. Mfanyikazi ikiwa humlipi pesa utamtolea zaka, ikiwa wamlipa pesa humtolei zaka. Na ni uzuri tutoe ile zaka, uzuri siku ile ya Idi, baada ya swala alfajiri na kabla ya kuswali Idi. Na twaweza kutoa kuanzia Ramadhani, na twaweza kutoa pia baada ya kuswali Idi. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. La ilaha illa Allah al-azimul halim. La ilaha illa.